Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba Tumezuru mbali na mapana,
ya Afrika Mashariki. tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Tuko Kimutwa, kaunti ya Machakos,
katika shamba la Philip na Cecilia. Je, wawakumbuka?
Wacha tuone vile mambo yalivyokuwa. Cecilia anafuga ng'ombe 10 katika shamba lake, lakini yeye na majirani wake wana matatizo wa ugonjwa wa ndigana. Nimemuuliza mtaalam kutoka Sidai kutushauri. Sasa Wycliffe, hii ECF ni nini?
ECF ni ugonjwa wa ng'ombe, ugonjwa usambazwa kwa mifugo na kupe. Kitu ya kwanza utaona atawacha kukula, ataonekana mchovu, na ukimwangalia katika kwa tuseme kwa mabega kuna kitu tunaita lymph nodes, utaona ni kwamba zimefura. Ng'ombe huyu kama ni ng'ombe wa maziwa atakata maziwa, na ukichukua choto yake itakuwa juu. Pia utaona akionyesha dalili zingine kama kutoa mate kwa mdomo ama macho yake, na atakuwa mchofu na mnyonge.
Ng'ombe wako wakipata ndigana inaweza kugharimu kati ya shilingi 4,000 na 6,000 kuwatibu, na hakuna uhakika watapona. Ili hali chanjo inagharimu 1,000 kwa kila ng'ombe, chanjo inadumu kwa muda wote wa uhai wake. Faida nyingine, baada ya kuchanja ng'ombe wako, unahitaji kuwanyunyizia dawa mara moja kila baada ya wiki 2. Hii itakuokolea pesa ya madawa ya josho. Dozi ya chanjo itatosha ng'ombe 40. Hivyo, Cecilia anahitaji kukusanya ng'ombe wa majirani wake wote ili kutumia chanjo yote. Chanjo haiuzwi kiholela kwa maduka. Mjulishe daktari wako wa mifugo ili awaite wataalamu kutoka Sidai waliohitimu kutoa hiyo chanjo. Watakuelezea madhara yoyote kabla ya kuchanja. Hebu niambieni sasa mko namna gani? Mmekuwa namna gani tangu tulipokuwa hapa?
Tunaendelea vizuri.
Na tulipopatiana chanjo ng'ombe ziliendelea namna gani?
Tisho sasa hakuna.
Hakuna.
Na gharama imeenda chini. Tulikuwa tunanyunyizia mara 2 kwa wiki na sasa tunanyunyizia mara moja kwa wiki.
Mara moja tu.
Kwa hivyo gharama imeenda chini Chini kabisa.
kabisa.
Hebu tuelezee kuhusu utoaji wa maziwa. Maziwa kiwango kimekuwa namna gani?
Kiwango kimekuwa juu.
Zamani ulikuwa unapata kama lita ngapi?
Zamani nilikuwa napata lita 10 na sasa ninapata lita 12.
Sawa. Alafu pia una furaha kujua kwamba chanjo ni mara moja maishani mwa ng'ombe.
Chanjo ni mara moja maishani ya ng'ombe.
Mara ya mwisho tulipokuwa hapa kulikuwa na ukame. Hivyo tuliangalia uvunaji wa maji ya mvua na miti ya lishe ili kusaidia wakulima kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hebu tuangalie.
Cecilia na Philip wanasema wanaleta maji yao kutumia mikokoteni na madume kwa sababu vyanzo vyao vya maji vimekauka. Hivyo nimemuuliza mtaalam nini cha kufanya. Philip, sasa hii ni sehemu kavu, maji mnatoa wapi?
Maji hapa huwa tunaipata kwa damu. Kuna nyingine tunapata kwa hizi matangi huwa tunachota hapo kwa nyumba, tunatega ile inamwagika. Na kuna zingine tunazipata tu kama kumekuwa shida sana tunanunua.
Sasa mnanunua na mnanunua mbali ama mnanunua karibu?
Mbali.
Mbali.
Hapa ni shida ya maji.
Kwa hivyo shida ya maji ni kabisa.
Iko.
Iko.
Saa hii ningetaka wakulima waonyeshwe teknolojia tunaita water harvesting through ponds or pan.
Oh, pan. Hiyo ndio sasa unatuonyesha sasa hivi.
Hiyo ndio nataka nimuonyeshe sasa Pan ni kwa sababu kumekuwa na sana, sasa kumekuwa na mvua kidogo, tunataka wakulima waambiwe mtu anaweza kutengeneza shimo alafu aweke karatasi ile tunaita dam liner.
Hebu tueleze kuhusu hii pan.
Hiyo karatasi itamsaidia maji isiende chini kwa mchanga.
Tumepata eneo sahihi ya kuchimba bwawa ndogo la maji ambapo wakulima wataweza kuvuna maji ya mvua kutoka paa la nyumba. Hivyo tumechimba shimo la mita 10 kwa urefu, mita 4 kwa upana na mita 3 kwenda chini. Pembeni kwa bwawa kuwe na mteremko wa digrii 45. Tumetandaza na kitandazo cha bwawa na kulinda tandazo na matofali ili kusiteleze.
Wakati umejenga hiyo shimo hiyo na umeweka hiyo dam liner, utahitaji kuzingira.
Kikawaida kukiwa shimo na mahali kuko na maji, ili tuhakikishe hakuna wanyama au watoto au wanaweza kuingia ndani, tunaambia mkulima aweke fence azingire yote, ili awe na mahali tu pa kuingilia, mlango ya kuingilia, ili iwe ni preserved. Yeah.
Pawe ni pahali safe kabisa.
Yeah.
Aha.
Esther pia ametuambia sehemu nzuri ya kupanda miti ya lishe ni kwa kuzunguka bwawa la maji. Kupanda kaliandra, chimba mashimo futi 2 kwenda chini na futi 2 upana. Panda vishina mita 2 kwa umbali na futi 2 kutoka kwenye kingo la kidimbwi cha maji. Funika na udongo na mwagilia maji.
Sasa bwawa liko tayari na mvua na ije.
Naona bwawa la maji linakaa maridadi kabisa. Cecilia, hebu nielezee mambo imekuwa namna gani tangu tutoke hapa na tuwachimbue bwawa hili?
Imekuwa mzuri sana. Kwa sasa hatuendi kwa mto kuchota maji. Tunachota hapa.
Baada ya nyinyi kuondoka, mvua ilinyesha nyingi mpaka ikajaa, nyingine hata zikamwagika huko nje. Sasa maji hapa imekuwa sio shida.
Hata miti inaonekana imekuwa haraka.
Imenawiri vizuri sana.
Inaonekana imefanya. Na pia biriganya pale naona mnafanya irrigation.
Ile mzuri.
Maji kijaa mnaelekeza wapi?
Ikijaa tunaielekeza pande ya chini ndio inanyunyizia hizo matunda ziko huko chini.
Inateremka chini.
Yeah, kwa matunda.
Sasa hapa nakaa maridadi kabisa.
Maridadi kabisa.
Naomi, hii inakaa kama swimming pool.
Nakwambia.
Ungependa kuogelea?
Sio leo, sio sasa.
Sawa sawa. Endeleeni hivyo manake hii inakaa maridadi kabisa.
Ndio.
Katika kipindi kilichopita tuliwatembelea Grace na Robert huku Gotanyango katika jimbo la Siaya. Tumaini lao kubwa ilikuwa kuboresha kuku wao na kuifanya biashara yenye faida. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mama. Kuru. John, umejionea kuku?
Haki ni kuku ni mzuri.
Umesikia vile mama ameziita? Na zikakuja zote hapa.
Now I'll call them another thing. Kuku.
Ungetaka kumsaidia Bwana Robert namna gani? Maana umeona hizo kuku, ungetaka aanze biashara yake namna gani?
Bwana Robert.
Ndio.
Tuseme vifaranga uko nayo ama kuku uko nayo inachukua muda mrefu kama haijakuwa nyama ama hujaona faida. Sasa kama unataka mtu afanye kufanya biashara, inafaa tutoke kwa hiyo hali tumezoea. Hiyo kuku tunalala nayo kwa nyumba. Sasa tunalala kuku kwa nyumba. Sasa tutoke kwa hiyo hali tujenge nyumba kuku. Nakupatia aina ya kifaranga inaitwa Kenbro. Kenbro ni nusu kienyeji, nusu grade. Ile mwewe isikuje ichukue, that's what tunaijengea nyumba. Na hiyo nyumba tukijenga, inafaa tu nyumba tumepanga pahali hakuna wageni wanaingia ovyo ovyo. Ya pili, kuku inafaa tujenge space ya kutosha mahali yake. Kila kuku inataka square foot 1. Sasa kama ni kuku 100, tunataka kadri ya 100 square feet itatosha. Alafu inataka hewa safi kutoka upande moja ndio upande mwingine.
Na mimi vile niona mama akiita kuku akaja, pia mimi naweza ita mtu alishe namna hiyo. Unga! Unga! Ndio huyu hapa. Mzee sasa anapata vifaranga tuseme kama 100 wa Kenbro. Sasa muelezee atazipatia lishe namna gani?
Tunataka awalishe mzuri, ndio baada ya miezi 3 hivi akue ana nyama ya kuku ya kukula, pia akona kuku wengine wa kuuza.
Sasa naanza na lishe gani na atawapatia kiwango gani?
Saa ile watafika hapa kama wako wachanga, wataanza kupewa Fugo Fast Grow Starter Mash. Atawapea hiyo chakula kwa wiki 3.
Kwa hii muda wa wiki 3 tunatarajia kuwa kifaranga mmoja akuwe amekula kama kilo 1 ya hiyo chakula. Baada ya hiyo miezi 3 wanastahili wapewe chakula ingine yenye inaitwa Fugo Fast Grow Finisher Mash. Kwa sababu hawa kuku ni wa, tumeambiwa ni nusu grade nusu kienyeji, ninakushauri usikuwe ukiwapea hiyo chakula peke yake. Utaweza kuichanganya na zile chakula zingine za kupata nyumbani kama wimbi, mahindi, Hiyo yote utaweza changanya ndio isikugharimu pesa mingi kulisha hao kuku.
Omena.
Mzuri ni kuhakikisha ile kifaa cha chakula kiko na chakula wakati wote.
Kuku wa Kenbro wanaweza kulishwa na Fugo Fast Grow Starter Mash kwa wiki 3 za mwanzo. Kisha unaweza kuwalisha nusu ya malisho ya kawaida na nusu ya Fugo Fast Grow Finisher Mash ili kupata bei nzuri sokoni.
Kuku wakikula hii chakula wanahitaji maji mingi, na hiyo maji ikuwe safi na imewekwa kwa kifaa safi.
Banda la kuku linatakiwa kutengwa na kwa ukubwa wa kutosha ili kila kuku awe na nafasi ya futi 1 mraba. Banda linahitaji kuingiza hewa ya kutosha na mapazia kuzuia baridi na upepo usiku.
Tumerudi hapa kwa shamba ya Grace na Robert.
Na tunaona kwamba kuna kazi inaendelea hapo nyuma. Hebu tukajijulishe ni yapi inaendelea. Bwana Robert, habari?
Mzuri sana Bwana Tony.
Hey, tumerudi tena.
Habari yako? Oh.
Habari ya mzee?
Salama sana, Mama Naomi.
sana. Ehe.
Kazi ni nyingi hapa. Na marafiki zako hapa.
Nina rafiki zangu hapa nasaidia mimi kujenga nyumba ya kuku.
Ingine?
Ingine mimi nataka waijenga ingine mpya.
Na sisi tukujengea nyumba ya kuku.
Mimi nataka niendelee na zingine za broilers. Mimi naona nyumba ingine haiwezi tosha zingine. Ni kidogo.
Kwa hivyo ni kuonesha Bwana Robert ya kwamba ile project tuliyofanya na wewe hapa iliendelea vizuri.
Naendelea vizuri tena, nashukuru sana kwa vile uliletea mimi project. Mimi nakishajaribu kabisa, mimi nataka hiyo kuku isilale bila kupata chakula.
Kwa hivyo umejitahidi sana. Hebu sasa tutatembea hapo tuone bidii yako imekufikisha wapi. Ama imeendelea namna gani. Sawa sawa. Haya, twende tuone.
Twende.
Naomi, ni kipi cha muhimu kuliko Shamba Shape Up?
Hakuna kitu muhimu kushinda Shape Up.
Na kufuata mawaidha ya kitaalamu?
Kufuata utaalamu baada ya Shape Up.
Aha, mengi baada ya mapumziko.
Karibu tena. Ni jambo zuri sana kuona wakulima wakifuata maagizo ya wataalamu.
Tumetembelea mashamba mengi na tumefurahi sana kuona wakulima wakifuata maagizo hayo. Lakini mashamba ni mengi ya kutembelea, tuendelee kutizama. Tumerudi tena katika shamba la Robert ambapo tumepokelewa vizuri. Hali ya kuku wao hata sisi wametupendeza. Kuku wa Robert wanaendelea kukua vizuri na wana afya ya ajabu. Hey, Bwana Robert, na kuku wako wanakaa maridadi kabisa na wako na afya. Ni kuku wangapi?
Ni nao saa hii ni 33. Lakini ililetwa 93, ikakufa 3, ikabaki 90. Hiyo 90 survive yote. Hakuna yenye alikufa. Sasa nikishaendelea nao namna hiyo mpaka ikifika mwisho wa 7 niliuza zingine cocks. Alafu zingine ikabaki tena, ikifika mwisho wa 8 tena nikauza ile cocks yenye ilibaki. Sasa niliona tu nakula na hakuna faida yenye italeta. Sasa hiyo nini, hiyo pesa niliuza nikanunua chakula kwa hawa.
Aha. Kuku iko karibu kutega mayai?
Karibu mi nafikiri karibu wiki 2 ijayo, wiki moja ijayo, itaendelea kutoa mayai sasa. Naona nilileta nini cocks 2 hapo ya kufanya fertilization ya mayai.
Robert alinunua majogoo wawili ili kuzalishana na kuku wake wa Kenbro. Unawalisha nini?
Saa ingine nikikosa chakula, nikikosa pesa kununua chakula ya Agrovet, Natumia kienyeji kama mahindi ya mtama ikipatikana.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Tuzungumzie chanjo. Unawapatia chanjo?
Chanjo nipatia.
Kwa hivyo mtaalamu alikupatia maagizo na wewe unayafuata kabisa.
Na hiyo maagizo yake ndio ninafuata. Hakuna mtu amekuja kufundisha juu ya kuku.
Wakati wa mwisho tulipokuwa hapa, tulimpa Robert na familia yake taa za D-Light. Unakumbuka? Mzee Robert, nimeangalia hapa kwa nyumba yako na nimeona huna stima. Unatumia nini wakati wa usiku kuona?
Ninatumia mafuta taa ya local.
Oh, ile taa ya mafuta ya taa. Na wakati unataka kucharge simu na charge na?
Pale iko stima, iko hapo chini.
Ah, kwa jirani.
Kwa jirani.
Ehe.
Robert, mimi niko na taa za sola. Zile taa unaweka tu kwa jua. Hakuna mafuta ile unanunua. Ifike usiku unatumia kuona. Kuna ingine inaitwa S300, inakuja na panel na ndio hii. Alafu inakuja na mobile phone charger na ndio hii. Sasa taa yenyewe inakaa hivi, iko na switch na si switch ndio hii. Iko na 4 settings of light. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu na kuna hii ya mwisho. So wewe mwenyewe ndio utaangalia gani inakusuit. Hii pin unaingiza hapa. So panel inakaa kwa jua, taa inakaa ndani ya nyumba. So inafaa jua ipige hii panel hapa ndio ina charge
Jua iko.
Ndio na charge.
Vizuri.
Vizuri. Hii mobile charger hii ndio unaingiza hapa, unatafuta gani ina charge simu yako. So unaingiza hapa, umeona kicharge?
Unaona ina charge.
Naona na charge.
Sawa sawa.
Sasa
Taa zetu zote zinakuja na warranty ya miaka 2.
mimi naona ni hii mataa yote ni mzuri. Natakikana mtu awe naye.
Na sasa uko nayo kwa sababu sasa hii amekuletea wewe.
Lakini
Unatumia pesa ngapi kununua mafuta?
kwa wiki moja mimi naweza tumia shilingi 100. Sasa mimi naona tu mafuta inachukua pesa nyingi sana.
So nataka hizo shida zote za hiyo kununua mafuta ishe, hiyo pesa nataka uweke ununue hata kama ni kambuzi ama kuku.
Mimi naweza shukuru sana ndugu. Tena mimi naweza kusema ni muujiza ya Mungu.
Ndio hii imefika leo.
Ndio hii sasa miujiza ndio huu sasa.
Sasa hii sasa ndio hii. Hii ni ya mwanafunzi. Kama una mwanafunzi, hii ni ya mwanafunzi.
Na mjukuu hapa anasoma sio?
Haya.
Sasa atakuwa anasoma na hiyo.
Asanteni, asanteni sana.
Na una charge nayo.
Asante sana ndugu.
Tukiwa na wajukuu na mama, tumetaka kujua jinsi taa za D-Light zilivyobadili maisha ya familia hii. Sasa Jeffrey, niambie ni taa gani ulipenda kati ya hizi?
Hiyo iko katikati.
Ile iko katikati, ile kubwa. Na unatumia kufanya nini nayo?
Natumia kufanya nao homework.
Unafanya homework uko class?
5.
Ehe, kwa hivyo inakusaidia sana. Na Vayo ni gani?
Hii ya mwisho.
Ile ya mwisho. Kwa nini?
Imenipenda sana kumaliza homework katika saa yenye inatakikana.
Aha, kwa hivyo uchelewagwi. Upatiagwi punishment kwa sababu hujafanya homework?
Huwa namaliza
In time. Aha, na Robert ni ipi unatumia sana hapa?
Mimi napenda sana hii kubwa kwa maana ndio nasaidia mimi kuangalia kuku yangu. Hata vile wakati kuku ilikuwa bado kidogo, nilikuwa nawekea mpaka asubuhi.
Na Grace, ni gani unapenda hapa? Unatumia kwa jikoni? Hii kubwa.
Kubwa.
Unapika nayo kwa jikoni?
Yeah.
Ilikusaidia sana?
Yeah.
Aha. Sasa Vayo, siku ile ulikuwa unatumia ile ya taa ya nini ya karoboi ilikuwa aje?
Saa zingine moshi yenye inatoka ilikuwa inaweza kunisumbua kwa macho sana. Lakini tangu mtuletee hizi taa zimenisaidia sana.
Kwa hivyo sasa usumbukia taa. Sasa Robert, nikuulize, zile pesa ulikuwa unatumia sasa, kwa sababu utumii pesa mingi kwa mafuta, unatumia na nini?
Hiyo pesa kitu mimi naweza tumia sana ni kununua kuku feeds.
Kwa hivyo unanunua chakula ya kuku.
Kwa maana Chakula ya kuku.
Kwa hivyo imekuwa ni imesaidia sana hizi, imesaidia sana.
Imesaidia sana kwa maana nilispend so much money kwa kubuy paraffin.
Shamba lingine tulilolitembelea ni la Moses na Cecilia. George kutoka Unga alikuja kumwona Cecilia na kumpa ushauri kuhusu utaratibu bora wa lishe kwa ng'ombe wake.
Sasa Bwana George, umeangalia ng'ombe wa Cecilia. Maoni yako ni yapi?
Ng'ombe wa maziwa nikimuona Kulingana na yale maelezo nimepewa ni kwamba ng'ombe huyu hajafikia kile kiwango cha maziwa anachohitaji kutoa. Kwa hivyo anahitaji chakula cha ziada, na chakula chenyewe ni Fugo Dairy Meal.
Nao ndama unaona namna gani?
Ndama nikiwaangalia kulingana na umri wao na pia uangalie na uzito wao, hauambatani. Kwa hivyo kama wangepata lishe bora, wangeweza kuwa na uzito ambao unastahili ule umri walionao kwa sasa.
Na kwenye ng'ombe wa maziwa, kiwango ni gani ninaweza kuipatia?
Kwanza lazima tuweze kupima kiwango cha maziwa ng'ombe anayotoa kabla hatujaamua kiwango cha chakula.
Okay.
Na kulingana na maelezo ya Fugo Dairy Meal, ng'ombe anatakiwa kupewa lishe ya ziada ama chakula cha ziada akisha kupatia zaidi ya lita 5. Kwa hivyo kama ng'ombe hakupatii zaidi ya lita 5, basi hakuna haja kutumia hichi chakula.
Hebu tueleze kuhusu unga.
Haya, hivi vyakula kutoka Unga Farm Care nimesema tumevitengeneza kwa ajili ya ng'ombe tofauti tofauti. Chakula tutakachoanzia kwa leo kinaitwa Unga Young Stock Pencils. Unga Young Stock Pencils, hichi ni chakula kinachopewa ndama akiwa zaidi ya miezi 4 hadi afike miezi 8.
Chakula kingine nacho?
Chakula kingine baada ya hapo tunaingia kwa chakula cha kuongeza tu nguvu na uzito ili ng'ombe apate uzani wa kutosha, ili atakapopewa mbegu awe na uzito wa kutosha. Na hichi chakula tunakiita Unga Afya Meal. Unga Afya Meal ni chakula ambacho ng'ombe anapewa ikiwa tunataka kumtayarisha apate mbegu ili awe na uzito wake wa kawaida.
Cecilia amekuwa akiwalisha ng'ombe wake vizuri na malisho yaliyokuwa yamekatakatwa kwa vipande vidogo vidogo, maji masafi na chakula ya ziada, yani supplements kutoka unga. Matokeo yamekuwa mazuri.
Hebu tuelezee kiwango cha maziwa nacho kiko namna gani?
Kiwango cha maziwa zimeenda juu. Juu siku hizi natoa kilo 3.5.
Na hapo awali?
Nilikuwa natoa tu kilo 1 na 3/4 hivi.
Sasa ni kilo 3.5.
Kilo 3.5.
Na hiyo ni mzuri kwako?
Yenyewe. Na juu saa za jioni natoa kama 2. Asubuhi 3.5.
Nakutakia mema sasa.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri kabisa.
Asante sana.
Baada ya kufanya vipimo vya mchanga au udongo, Peter kutoka Syngenta alimshauri mkulima jinsi ya kupanda nyanya.
Kitu ya kwanza tunahimiza wakulima ni vizuri kutumia dawa ya magonjwa na ya wadudu kabla ya kutoa miche yako kwa seedbed. Ndio maana wakati unaipeleka kwa ile shamba, wale wadudu ambao waharibifu wanaweza kuja kitambo hii mimea yako ishike kabisa, huwa wewe tayari ushapiga dawa na uzajikinga kwa ile magonjwa na wadudu. Na tuko na dawa tunatumia tunaita Actara, na tuko na Ridomil ambayo tunachanganya mbili pamoja tunanyunyizia.
Na sasa tuseme ile mbegu Cecilia ametumia ni nzuri?
Uamuzi wake ni mzuri na muhimu sababu mazao yake iko juu. Hii aina ya nyanya iko na kinga juu ya magonjwa na hata wadudu wengine. Kwa hivyo atakapoipeleka kwa shamba atapata kwamba zile madawa mingi walikuwa wanatumia kuzuia wadudu na magonjwa, hiyo haitafanyika kwake.
Ni wakati upi mzuri wa kung'oa?
Unapoziweka kwa seedbed na zinamea, zinafaa kukaa kwa muda wa wiki 3 au wiki 4. Tuseme hiyo ni majuma 3 au majuma 4.
Hivyo basi tulianza kukusanya miche na kuyahamisha na kuyapanda upya. Anza kukumwagilia kitalu maji. Halafu ukiwa umevaa nguo za kujikinga, nyunyiza kila shimo na Actara ukitumia maelezo yaliyoko kwenye pakiti. Baada ya hapo unaweza kupanda nyanya. Kumbuka kutumia mbolea moto na mbolea asili iliyochanganywa na udongo kuipa mimea mwanzo mzuri.
Hili ni pando la pili la nyanya hapa kwa Cecilia. Hebu tujue pando la kwanza lilikuwaje?
Cecilia, naona sasa umepanda nyanya zingine.
Ndio.
Zile za kwanza zilikuwaje?
Zilikuwa huko juu na zilikuwa zimefanya vizuri. Lakini kulikuwa na kiangazi kidogo.
Ilikuwa kubwa, sio kidogo, ilikuwa kubwa. Juu nilibidiwa nitoe maji huku chini mpaka juu.
Alafu?
Alafu hiyo matunda yake ya kwanza ilikuwa mazuri sana. Lakini ya mwisho ilikuwa tu kidogo sana.
Kwa hivyo nika iliharibika yote.
Sasa nataka tu nione kama nitafanya bidii ili niweke maji mpaka juu.
Na hutachoka.
Sitachoka.
Hiyo ndio ile bidii tunataka.
Ndio.
Tulikuja na tukafurahia sana wakulima wetu.
tukaona Na tunawatakia kila la heri.
Na wewe pia tunataka uendelee kutazama Shamba Shape Up iko kwenye mtandao.
Shamba Shape Up.
Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi, alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Shamba Shape Up, ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.